Mpenzi mtazamaji wa MSN Tanzania, bila kusahau Njalo Media, tunakukaribisha tena. Ebana, tulikuwa na tukio kubwa sana leo la kurejesha kwa jamii na hapa tuko Mirembe. Tumeungana na wadau wengi sana, lakini kiupekee kabisa tuko na afisa kutoka kwenye kitengo cha habari au idara ya habari ndani ya kikosi cha Dodoma Jiji. Hawa ni timu ambayo inashiriki ligi kuu ambayo makazi yake, maskani yake ni hapa Dodoma. Brother, mambo vipi?
Safi, habari ya uzima.
Tunashukuru Mungu. Unajisikiaje kuwa sehemu ya ushiriki kwenye tukio ambalo MSN tumeliandaa?
Cha kwanza ni wapongeze MSN, ni jambo kubwa sana ambalo wamelifanya. Wenzetu mikoa mingine wamefanya, lakini pia MSN wamekuja na kitu cha tofauti sana. PASI ya UPENDO kwa hapa kanda ya kati kwa kweli ni jambo kubwa sana, sisi tunawapongeza na ni jambo zuri kurejesha katika jamii, kuonesha kwamba tupo.
Ndio, kwa namna ambavyo umeona tumefanya katika hospitali ya Mirembe, unadhani msimu ujao kwa mawazo yako tuboreshe wapi au tuongeze nini ambacho kinaweza kikaleta utofauti na msimu huu kwa namna ulivyoona?
Cha kwanza mwanzo huwa ni mgumu, mwanzo huwa ni mgumu na MSN wameanza. Cha kuwataka wadau wengine sasa msimu ujao waungane na MSN jambo hili kuliendeleza kwa ukubwa wake zaidi. Msimu ujao tusiishie tu hapa Mirembe, lakini pia kama tutaungana na watu wengine na wadau wengine wakaipa nguvu MSN, na hisi tunaweza tukafanya hata kwa vituo vya watoto yatima, na wingi wa zawadi kuongezeka na matendo ya huruma zaidi kuzidi.
Si tunajua wewe utatupelekea pia salamu ndani ya kikosi cha Dodoma Jiji ambacho tunajua mwenyeji na bosi ni mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Tunaomba pia umfikishie salamu, lakini panapo majaliwa msimu ujao mwambie tutakuja kushiriki.
Mimi kwa kweli salamu nitazifikisha kwa CEO wa timu, lakini pia nitazifikisha kwa mkurugenzi wa jiji, lakini pia kwa wachezaji wengine baadhi wameshiriki kwenye tukio hili, nadhani wamewaona. Msimu ujao tunaahidi na hisi hata nusu wa kikosi wanaweza wakafika kushiriki kwenye tukio hili, lakini pia kitengo cha habari chote cha Dodoma Jiji Football Club kinaweza ikawepo pia, lakini pia mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano halmashauri ya jiji nao pia salamu hizi zitamfikia, na hisi pia na yeye kwenye msimu ujao anaweza kaweka nguvu yake ikiwemo ya vifaa, watendaji wa kazi wanaweza kaongezeka. Kwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma pia tutamfikishia salamu hizi. Ni mtu ambaye anapenda sana kuona vijana wanashirikiana kwenye mambo haya ya kijamii, kwa sababu halmashauri ya jiji la Dodoma tuna fungu la kutoa kwenye jamii, sawa, kusapoti jamii tuna 4%, sawa, tuna 10% ya kwenye mapato yetu ya ndani, ndio tuna kwa vijana, tuna walemavu na tuna wamama. Kwa hiyo hicho ambacho unakifanya MSN kipo ndani ya hiyo asilimia 10 wanayofanya.
Ya hiyo 10%.
Kwa hiyo tunaamini msimu ujao tunaweza tukafanya vizuri zaidi.
Mimi ni kushukuru sana. Unajua moja ya kitu ambacho nimekipenda brother, wewe sio tu kutoka kwenye kitengo cha habari, lakini unaijua vizuri sera ya jiji la Dodoma, kwa sababu vitu ulivyozungumza hapa kiufupi sikuvitarajia. Ambacho ni waombe tu waendelee kutusupport, lakini sisi tunajua uwepo wa Dodoma Jiji, ndio maana pengine imetufanya sisi tulianzisha hili jambo, kwa sababu jeuri yetu kubwa ni Dodoma Jiji, kwa sababu tunajua wao ndo wametengeneza idea ya media yetu kuzuka, kwa sababu ni media ambayo inahusiana na mambo ya sport na tunaripoti zaidi stori za Dodoma Jiji. Kwa hiyo hata kwenye ushiriki wa wachezaji tunaamini wengi watatokea Dodoma Jiji. So kwa ridhaa yenu na uzuri wenu ambao mnaufanya ndani ya kikosi, nadhani ndio utakaopelekea ladha ya mchezo ndani ya dakika 90. Kwa hivyo tuwashukuru, lakini pia tumshukuru kipekee mkurugenzi.